Unafanya nini ndugu yangu unapokutana na mtu anaomba barabarani? Unafanya nini ndugu yangu unapokutana na mtu ni kilema hajiwezi? Je, unachukua hatua ya kumsaidia kwa fedha zako? Unachukua hatua ya kumsaidia kwa nguvu zako? Au unamwacha? No, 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 no. Huo sio upendo. Love always notes. Love always recognize a need. Upendo unaliona tatizo. Unapoliona tatizo kwa mtu mwenye ulemavu, unapoona tatizo kwa mtu ambaye hajiwezi, kwa mtu ambaye anaombaomba hela barabarani, chukua hatua kumsaidia. Mnunulie hata soda ya 500 tu, mnunulie hata muhindi, usimwache vile vile alivyo. Kumbuka huyo mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ukimwacha unavyompita yule ni sawa sana umempita Mungu. Watu wanafikiri kwamba Mungu yupo kanisani au msikitini. Yale ni majengo tu. Mungu yuko ndani ya watu. Unapomhudumia mtu, umemhudumia Mungu. Unapompenda mtu, umempenda Mungu. Unapochukua muda wako kwa ajili ya kukaa na mtu na kushare naye, umechukua muda wako kwa ajili ya Mungu.